Akachomoka watu wakasema alikuwa mtu mbaya, lakini ukiweza kuambiwa maneno bado uko hai, unamshukuru Mungu sana kwamba kuna watu wanatambua vitu vinavyofanyika. Mimi naomba niseme kitu kimoja. Mimi sikutoka kwenye familia tajiri hata kidogo. Baba yangu mimi alikuwa mwajiriwa kabisa, mwajiriwa tena wa shirika la umma kabisa, mwajiriwa wa shirika la umma. Biashara ambayo mimi niliifanya ni biashara ambayo ukipita watu wanafanya hivi. Muhuni. Narudia tena kusema muhuni, mpiga disco. Haikuwa biashara ambayo ilikuwa rasmi, na hakuna mtu ambaye hata kidogo alitegemea ingeweza kuwa biashara ya mabilioni. Mimi nilikuwa milionea, sasa hivi ni mabilionea. Enzi zile za miaka 80 ilikuwa mamilionea. Nilikuwa milionea na miaka 18, 19, 20. Na wala sio kwamba nilisoma kama nyinyi mlivyosoma na kama nyinyi mlivyokuwa na bahati leo. Mimi naweza nikasema uzao wenu nyinyi una bahati ya kuwa mamilionea kama mtaondoka na akili ambayo ipo sasa hivi kwenye mabadiliko makubwa sana ya teknolojia ambayo ipo. Huo ni ukweli. Sisi tulipita katika hatua ngumu sana, bureaucracy za ajabu. Wakati ule biashara zilikuwa sio biashara, ilikuwa biashara ni Wahindi wana biashara. Correct me if I'm wrong. Naona wakina Karimjee, wakina nani ndio walikuwa wanajulikana wanafanya biashara. Wazazi wako ukiwaambia wanafanya biashara wanakuuliza wewe chizi. Mimi wakati nafungua radio babangu aliniuliza mara tatu tatu. Babangu alikuwa very liberal. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anataka unachokitaka fanya. Lakini maswali yalikuwa kila dakika, wewe yule Mengi tajiri unaenda kweli kufungua radio, akili yako iko sawa? Lakini kama umeamua kufungua, fungua. What I had in mind was a vision. Na niko mdogo nikasema vision yangu mimi nataka niende pale na nitakwenda pale. It was not about to do with money. Kwa hiyo naweza nikawaambia hata wewe focus, focus, focus. Na kila siku mimi nasema nyinyi mna bahati kubwa sana katika dunia hii. Uzao wenu nyinyi ni uzao ambao kama ukiconcentrate unaweza ukaondoka kirahisi tu watu wakashangaa. Leo nimepata bahati ya kuona vijana sita nafikiria pale, 6 8. Unbelievable. Unbelievable. Mendez, mimi nawe tuongee. Lakini nina uhakika kabisa kwa mnachokifanya, kwa uwezo wa mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi huwa naamini sana kama Mungu ameweza kunipa mimi, kwa nini amenipa mimi? Nikikuuliza wewe, amenichagua. Sasa akinichagua Mungu anasema nikikupa usipoweza na wewe kusaidia wengine nitachukua nimpe mtu mwingine asaidie wengine. Hiyo ni ukweli kabisa. Kama ukipewa ukawa na umimi na umimi atachukua. Clouds ina mamilionea wengi sana. Masudi mfano mmoja wapo. Masudi ana hela kuliko mimi. Mimi hela yangu gawanya kwa watu 1000, Masudi hela yake gawanya kwa watu 5 6. Angalia wakina Millard Ayo. Wote kalamu yangu mimi ndio imesababisha wamepata hela. Leo Millard tajiri. Sio Millard tu, Ruben. Ruben analipwa mshahara kuliko mtu yoyote katika broadcasting industry ya Tanzania hii. Mshahara wake mkubwa kuliko wangu. And I'm proud of it. Kwa hiyo sasa hivi ni nyinyi wenyewe kubadilisha mindset zenu. Mimi kila siku nasema siamini kwamba nchi nyingine zina vijana wenye akili. Tanzania ina vijana wenye akili kuliko nchi yoyote East Africa. Kinachotukwaza ni uthubutu. Uthubutu wetu sisi ndani, tuko ndani ya box. Tokeni ndani ya box. Tawapa mfano mmoja rahisi sana. Mimi wakati naondoka nasema naenda Dubai sasa, kwa sababu kila nikijaribu Tanzania naona watu wanasema Tanzania nchi ya kijamaa hiyo, nchi ya kijamaa. Nikasema mimi naenda Dubai. Mke wangu alikataa. Alisema mimi kama Dubai naenda mwenyewe, siji. Nikaondoka, nikamwambia mimi nachukua sanduku langu, na hakuamini wakati naondoka. Nimebeba sanduku nikamwambia bye bye, ukiwa tayari utakuja. Lakini Dubai ndio ikafungua milango mingi sana. Sasa hizi nawakunguta tu. Kwa Burundi nimeshaliwasha na wakimbiza. Rwanda nakwenda kuliwasha, nitawakimbiza. Kenya, rafiki yangu ambaye ana media owner kule, alivyosikia Clouds inakwenda, Clouds ikawa registered Kenya nzima. Kila ukienda Clouds iko registered. Kakamega iko registered. Mombasa iko registered, kwa sababu alijua tunaweza. Nyinyi mnaweza. Hamwezi kuniambia hamwezi. Tuweke akili pamoja, tushauriane, tuache unafiki, tuangalie tunaweza kwenda wapi.
Clouds ina control media power. Siwezi kusema sana wasije wakachukua leseni nyingine. 80% ya media power tunaicontrol. Kwa nini media power isiweze kuleta maendeleo kwa vijana wa Kitanzania? Na mimi kila siku nasema, why me? Kwa nini mimi nisiweze kutengeneza mamilionea wengine? Huwa sina chuki. Muulize Masudi kana anasema uongo. Kama ningekuwa na roho ambayo ingesema siwezi, hakuna mtu angefanya kitu. Sina kulipa mshahara wako bwana. Umemaliza, maliza mshahara wangu, hakuna kufanya kitu. Lakini kila mtu anayetaka kufanya kitu, as long sio contradictory kwenye kampuni, anaruhusiwa kufanya kitu na atasaidiwa kusudi awe milionea, kusudi aweze kuweka milionea wengine. Namshukuru sana waziri wetu, na mimi nimekuwa na mazungumzo marefu sana na halmashauri zote, ile 10% inawezaje kurudi kwa vijana wa Kitanzania ambao wanaweza wakajipanga wakaweza wakaprosper. Now is your time. Kama alivyosema mheshimiwa, ana miezi mingine mingapi? Minne. Tuitumie miezi minne hiyo hiyo, usisubiri. Wanasema chuma kikiwa moto utengeneza shape unayoitaka. Kwa hiyo sisi tunamweka accountability ya kusema mheshimiwa, tunakuja na proposal, wale watoto ulioahidi waungane 10 10 na kila kao 10 10 wawe mamilionea. Uzuri ni mwanasiasa, lakini mwanasiasa ambaye vile vile ana vision, ambaye naye ni kijana na mmeona alikuwa anapiga jeans na buti badala ya kupiga suti. Kwa hiyo inamaanisha ni mwenzetu. Jamani, baada ya kusema haya yote, niwashukuru sana sana kwa kunikubali, niwashukuru sana kwa kunialika. Na uhakika kabisa Project Amini ina mwelekeo mzuri sana. Spencer amefanya kazi kwangu mimi akiwa bado mwanafunzi, amekuwa mentored na ana kichwa, na timu nzima aliyokuja nayo na wenzake wote sasa hivi mnaona wana kazi zao nzuri ambao wanaweza wakarudisha kwenye society vile vile. Na kama mlivyosema, nafikiri Spencer nilikwambiaga muda mrefu sana, Bright Africa inamaanisha imegawanyika kwenda kuipiga Afrika nzima. Mngeweka Bright Tanzania inamaanisha mngekuwa bado mko ndani ya box. Sasa hivi mimi nia yangu ni kuhakikisha Smart Minds tunaenda kuzipiga nchi nyingine. Burundi tunaingia bado wamelala, twendeni. Sijui wapi wamelala, tunaenda. Kwa nini wazungu wanakuja hapa, wanakuja kutucontrol sisi? Why don't we go and control other African countries? If we can do it, kwa sababu vichwa vipo, ni namna ya kuweza kusema tunachomokaje nje ya box. Hayo ndio maneno yangu mimi. Focus, focus, focus. Asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi wetu